Inawezekana siku ya leo isiyo ni siku mzuri kwa DC wa Instagram kwa maana ya Mwinjaku baada ya kupokea kitu kizito kutoka kwa Salam SK Mendes ambaye pia ni meneja wa msanii Diamond Platnumz kutokea kwenye lebo za Wasafi. Na watu hawakutarajia kabisa kwamba Salam SK anaweza kumpatia majibu ya namna hii Mwinjaku katika majibu ambayo ameweza kuyatoa katika comment kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na kama umebahatika siku ya leo kuweza kupita kwenye ukurasa official wa meneja Salam SK, utaona kuna picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo ameweza kuiposti akiwa katika picha pamoja na rais wa shirikisho la mpira miguu kutoka nchini Cameroon. Hapa nikizungumzia Samuel Eto'o ambaye alishawahi kuitumikia klabu ya Barcelona. Kuna picha pamoja ambayo inamuonyesha Salam SK akiwa na Samuel Eto'o na kisha akiwa kama amekumbatiana kwa namna fulani hivi, na kisha Salam SK akaweka caption fupi kwenye posti hiyo. Kuna comment nyingi sana ambazo zimekuja kujitokeza hapa. Naona comment ya Baba Levo, naona comment pia za watu mbalimbali ambao wamekuja kucomment, lakini moja kati ya comment ambayo imekuwa ni kubwa ni comment ya Mwinjaku. Wacha nikusomee comment ya Mwinjaku jinsi ambavyo alikuja kucomment katika picha hii na kuandika: unakubali vipi kukumbatiwa namna hivi na mwanaume mwenzio, na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa na hizi mambo. Tafadhali futa hii picha kaka. Nafikiri unaelewa ni kitu gani ambacho ameweza kukicomment hapo. Labda Mwinjaku hakupendezwa kuweza kumuona Salam SK pamoja na Samuel Eto'o wanapiga picha pamoja alafu wanakumbatiana kwa namna hii. Mwinjaku baada ya kuweza kuweka comment hiyo, Salam SK hakutaka kumlazia damu kabisa na amemdondoshia kitu kizito, na watu wengi wameweza kushangazwa na majibu ya Salam SK. Majibu ya Salamu alikuja kumjibu Mwinjaku na kuandika: taniana na wengine, usiniletee umaku na mazoea kabisa, usivuke mipaka, asante. Ni majibu mafupi, lakini majibu yake yamekuja kushangaza watu wengi sana, na kuna comment nyingi sana ambazo zimekuja hapa chini yake na wengi wakicheka kutokana na majibu ambayo Mwinjaku ameweza kupatiwa. Naona kuna comment nyingi sana ambazo zinakuja kumsema Mwinjaku pia. Huyu hapa amekuja comment na kuandika, yuko wapi Mwinjaku? Mbona simuoni tena Instagram? Au ameshaacha kutumia Instagram sasa hivi? Alafu akaweka emoji nyingi za kucheka. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimechangamsha watu wengi sana huku Instagram kutokana na majibu ambayo Salam SK Mendes ameweza kumjibu Mwinjaku. Sijajua leo ameamkaje Salam SK, labda hataki utani wa Mwinjaku kwa sababu Mwinjaku amekuwa ni mtu ambaye anatania watu wengi sana na amekuwa ni mtani wa watu wengi, na mara nyingi tunashuhudia hivyo kuweza kuona video mbalimbali ambazo anakuwa anaziposti zikimuonyesha Mwinjaku akitania watu tofauti. Lakini kwa siku ya leo tunasema ameingia katika choo cha kike kwa sababu mtu ambaye ameweza kumtania hapendi matani kabisa, labda na vitu vingine vya namna kama hiyo. Kwa taarifa nyingi zaidi endelea kubaki na Nyera Media, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube. We love you so much more.